Kwa hiyo wameomba ahirisho, lakini wakaomba ndugu Wilbrod Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake. Sisi tunaeleza tu kwamba dhamana ni haki ya mtuhumiwa na huwezi ukakataa au kumnyima dhamana mtu kwa kauli ya kijumla jumla. Na sheria ni uwanja unaohitaji uadilifu, sio surprises kama tulivyoona leo. Nashangaa watu wanakuja na viapo wameficha kwapani, jambo ambalo wangewapa mawakili mapema, mawakili upande wa pili wangeweza kujiandaa wajibu hoja ili mahakama iamue. Kwa hiyo mahakama imesema imeliahirisha shauri mpaka Jumatatu ambapo pande zote mbili zitakuja ili ziweze kuiadresi mahakama. Kwa hiyo tumepokea kiapo hicho, tunakwenda kukifanyia kazi na tutakuja. Sisi tulikuwa tayari kesi iendelee kusikilizwa leo, mawakili wetu.